Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge au Nitetee Foundation ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Leo ni siku nyingine nzuri tukiwa tunakuja kwako tukikuletea kile ambacho kimejiri kwenye meza zetu za Nitetee Foundation kwa wakati huu. Kabla sijakuletea furaha kubwa nilionayo siku ya leo, ninaomba niongee na wewe kidogo juu ya bidhaa zetu, haswa bidhaa ya mafuta ya Nifo Miracle Oil Fruits ambayo ni mafuta ya mlonge na avocado. Leo nimepata simu nzuri sana kutoka kwa mteja wetu ambaye ametumia mafuta ya avocado pamoja na mlonge na ametumia pamoja na Nifo Miracle Chai makopo 4. Amehangaika sana kupata mtoto, lakini hatimaye alivyotumia vitu hivi ambavyo vinatoka kwetu, alikuwa anatumia kwa sababu ana pressure na sukari na anaumwa mifupa, lakini amejikuta ana ujauzito na ana miaka 43. Hiyo ni ushuhuda ambao kwetu sisi umekuwa ni wa baraka na tunamuombea ili aweze kuendelea kutumia mafuta ya avocado na mlonge ili kuweza kulinda ujauzito wake ajifungue vizuri. Huyo ni moja kati ya watu ambao wameweza kuwasiliana na sisi. Tuna ushuhuda nyingi sana ambazo tumezipokea kutoka kwa wateja wetu. Tuna ushuhuda kutoka kule Mbeya, anasema yeye alitumia Miracle Chai, alikuwa akisimama miguu yake inatetemeka, hawezi kusimama vizuri, lakini baada ya kutumia Nifo Miracle Chai anasema miguu yake misuli imekaza na sasa anatembea vizuri. Ameifanya kama rafiki yake wa karibu. Yaani anakunywa Miracle Chai kama ambavyo anatumia chakula kingine chochote. Na mimi kama ananisikiliza, namuomba aendelee kutumia Miracle Chai, lakini pia aweze kuongeza na mafuta ya avocado na mlonge. Mafuta haya kuna wengi ambao hawawezi kuyatumia kwa kuyanywa, lakini wewe ambaye huwezi kuyatumia kwa kuyanywa unaweza ukayatumia kwenye salad au unaweza ukayaweka kwenye kikombe chako cha uji, lakini angalizo, usije ukawa wewe ni mnene unataka kupunguza mwili wako halafu ukanywa mafuta ya mlonge na avocado, utaongeza mwili wako zaidi. Kwa hiyo kama unataka kupungua, unaweka kwenye salad au unaweka kwenye chakula chako unachokula kiasi cha kijiko kikubwa cha chakula. Kwa hiyo unakunywa mara tatu. Lakini kama wewe ambaye haupati haja kubwa vizuri, unaweza ukanywa vifuniko vitatu vya ambavyo vimefunikia mafuta hayo. Unapima kifuniko cha kwanza unakunywa, cha pili na cha tatu, unakunywa jioni, mchana na asubuhi. Kwa hiyo ni mafuta ambayo ni tiba kubwa sana, yanasaidia vitu vingi kwenye miili yetu. Lakini zaidi naomba ugugo uende kwenye Google uandike faida ya mafuta ya parachichi na mlonge kwenye mwili wa binadamu. Zile utakazozisoma zote zinafanya kazi kama ambavyo vimeandikwa. Lakini pia kuna mafuta ya ng'ombe yaliyochanganywa na mlonge na avocado. Mafuta haya ni mazuri sana kwa kurutubisha ngozi. Unaweza ukatumia mafuta haya kupaka mwili wako wote, iwe una ngozi ya mafuta, iwe una ngozi kavu, unapaka mafuta haya na yanarudisha ngozi yako kwenye muonekano mzuri, yanakaza ngozi yako na ngozi yako inakuwa kwenye muonekano ambao ni mzuri sana, yanaimarisha na ngozi yako inakuwa kwenye mng'ao mzuri kwa sababu yanaweka unyevunyevu kwenye ngozi yako. Vile vile mafuta ya avocado unaweza ukapaka kwenye nywele zako. Ndani ya mwezi mmoja nywele zako kama zilikuwa ni kipara kimeanza kukuchungulia, kinaanza kuota nywele kwa kasi ya ajabu. Ni mafuta mazuri sana, ni bidhaa nzuri sana kwa nyinyi ambao mnanisikiliza. Jaribuni kutumia bidhaa zetu ili muweze kuona faida ya bidhaa zetu tunazotengeneza sisi wenyewe kwa kutumia miti shamba, kwa kutumia matunda na kadhalika na kadhalika, lakini ni vitu ambavyo ni natural. Nikija kwenye sabuni yetu ya kuogea ndio usiseme kabisa, kwa sababu sitaki kukumalizia muda, nataka niende moja kwa moja kwenye furaha yangu ya siku ya leo ambayo nimeipata kutoka kwenye kanisa la Pentecost ambalo liko hapa jijini Mwanza. Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, juma hili limekuwa ni juma la furaha kubwa kwenye maisha yangu kwa sababu nimekwenda kuongeza tuzo katika tuzo ambazo niliwahi kupewa siku za nyuma, na nimekuwa na tuzo 18 sasa. Nimeweza kupewa tuzo na kanisa la Pentecost Worship Center ambalo liko Tanzania, ambalo kwa kifupi ni PWCCT hapa Mwanza. Wamenitunuku tuzo ambayo inasema tuzo ya pongezi. Tuzo hii imetolewa na kanisa la PWCCT Mwanza kwa Dr. Flora Lauwo, mkurugenzi wa Nitetee Foundation, ikiwa ni pongezi kwa huduma bora unazozitoa katika jamii. Na wameniambia nisome Wagalatia 6 mstari wa 9. Nimepata tuzo hii, lakini pia nilifanyiwa maombi sana, na zaidi nilifurahi pale ambapo walinishirikisha juu ya ujenzi wa kanisa ambalo kwa sasa wanasali kwenye kanisa la kukodisha ambalo liko katikati ya mji kwenye kelele nyingi ambapo hakuna utulivu. Na ni kweli nilivyoangalia, ukweli ni kwamba kanisa hili wanalosali halina utulivu. Hivyo mimi naomba niwashirikishe wapendwa wangu, familia ya Nitetee, naomba tuungane kuijenga nyumba ya Mungu. Mimi nimeanza, naomba mniunge mkono. Hakika nimeona changamoto wanayoifanya. Nimejiuliza hata wamepata wapi hela ya kuninunulia hii tuzo. Hii hela walionunulia tuzo wangeweza wakaenda kuiongeza kwenye kiwanja au wangeweza wakamwaga mawe, lakini kutokana na kile ninachokifanya kuwagusa, waliweza kuninunulia na kunitunuku tuzo hii. Kwa hiyo mimi ninaomba niwe chachu ya kuweza kusaidiana nanyi. Mimi nitakuwa tu ninaendelea kuwakumbusha tuijenge nyumba ya Bwana. Nimekuwa nikiona jinsi ambavyo wenzetu Waislamu wamekuwa wakijenga nyumba za Mungu, wanachangia. Ninaona kuna watu ambao wanachanga hela nzuri sana kujenga nyumba za ibada. Naomba wewe unayenisikiliza, iwe ni Mkristo, ni Muislamu, naomba uungane nami kuijenga nyumba ya Mungu. Na ukitaka kutuma mchango wako, unaweza ukatuma moja kwa moja kwa askofu wa kanisa la PWCCT ambalo liko Mwanza, na namba za mchungaji ziko hapo unaziona. Kwa hiyo ninaomba tushirikiane kuijenga nyumba ya Bwana. Hiyo ni sadaka yako, na sadaka siku zote nasema sadaka inayouma ndiyo sadaka. Namba za mchungaji ni 0767 22 89 67. Jina linakuja Philip Stanislaus John. Au namba za simu nyingine ni 0767 28 89, namba ni zile zile 67. Kwa hiyo ninaomba umtumie chochote au mtumie message yuko WhatsApp ili aweze kushirikiana na wewe uweze kumtumia sadaka yako. Natamani kupitia mimi kanisa lake likaanze kujengwa, kiwanja kikamalizie kulipiwa, kiwanja bado wanadaiwa. Kwa hiyo ninaomba tuungane pamoja tuweze kulijenga kanisa, tujenge nyumba ya kuabudia. Ukitoa sadaka yako inaenda moja kwa moja kwa Mungu. Basi naomba nikuunge moja kwa moja na jinsi ambavyo ilikuwa katika ibada ya wao waliponipatia tuzo, ambayo nilipata tuzo hii na nikafurahi sana sana sana. Naomba Mungu awabariki na Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu bariki sadaka ya mtu huyu anayenisikiliza anayokwenda kutoa kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu.
Oh, mama, mama, mama huyo anapendeza, mama huyo, mama huyo. Wanawake oye! Na ndio maana hata kwenye mambo makubwa kama haya tumekubali tu wanawake washike hatamu. Na hata leo nimeshawaambia mgeni rasmi wetu ndiyo huyo dada Flora au Dr. Flora, makofi mengi kwake. Ni mama ambaye anapambana kutetea wanyonge kwa kiwango cha ajabu sana. Makofi mengi.
Hawa ni watoto wangu. Kuna watoto hapa bado hawapo. Kiresi, shuka mama. Wanakubeba kwani wewe ni mtoto? Mwambie mimi sio mtoto. Sogea huku kwa mami. Kuna mwingine sijamuona. Aha, si ni wa kwangu? Jamani, hawa ni baadhi ya watoto wangu. Wengine wamebaki nyumbani, wengine wamesharudi makwao, wengine wako mashuleni, na nina watoto wengi kweli, wakubwa na wadogo. Huyu anayerekodi hapa ni mtoto wangu, ni manager wa taasisi ya Nitetee Foundation ambaye tunafanya naye kazi. Huu ni mwaka wa 5 sasa. Kwa hiyo ninampenda, ni kijana ambaye anajitolea. Ni kijana ambaye tulianza naye alikuwa halipi chochote na sasa tunamlipa tunauli. Lakini katika wote mnaoona hapa, hawa ni watoto. Lakini kuna mkubwa kabisa ambaye ni bibi. Nina kituo cha kulelea watoto. Na kituo changu kinalelea watoto waliofanyiwa ukatili na waliotelekezwa na watoto ambao ni completely wana mazingira magumu ambayo hayaelezeki. Kwa hiyo ndo baadhi ya watoto wangu nilionao. Kati ya watoto nilionao, watoto ambao wanatia huzuni sana ni wachache, lakini pia kuna ambao wana majanga makubwa ambayo siwezi kumpointi ni huyu. Lakini ndani ya watoto kuna mtoto ambaye amefanyiwa ukatili mkubwa sana wiki 3 zilizopita. Alifanyiwa ukatili mkubwa sana na mwanaume mwenye miaka 42. Na kilichofuata, baada ya kumbaka alitaka kumtoboa macho. Kwa hiyo tulimuokoa na tumeweza kumhudumia. Kwa hiyo ni mtoto ambaye yuko kati ya watoto hawa ambao mnawaona hapa. Na pia katika watoto hao mnaoona hapa kuna mtoto mwingine ambaye alibakwa tena vibaya na mjomba wake mpaka ikampelekea kupoteza kizazi. Yuko ndani ya watoto wangu. Lakini kati ya watoto kuna mtoto anaitwa Teddy Sirikali. Huyu ni Teresia. Teddy ni mtoto mrembo, ana akili nyingi sana, lakini alipoteza mguu wake. Mnajua alipotezaje mguu wake? Teddy, ulifanyaje mguu ukapotea?
Mama alinipiga na mwiko.
Sisi tunaojiita wakina mama, sisi tunaosema tunasimama, sisi tunaosema tunaonewa, sisi chomoa mwiko kwenye ugali, chapa mtoto, mtoto akavunjika, akapeleka hospitali, katunza ndani, akidhani anampa adhabu. Mtoto mguu umeoza, mwisho wake umekatwa. Teddy tunaye, huu ni mwaka wa 6 na hatujui mama yake yuko wapi. Lakini ni mtoto mzuri, ana akili sana. Tumepata changamoto ya kupata mguu wake wa bandia kwa sababu umekatiwa juu sana. Kwa hiyo kwa sababu amekuwa akirukaruka sana, hizi spinal mifupa yake imepishana. Kwa hiyo tunaanza kurekebisha, kurudisha mifupa yake ili aweze kupata mguu wa bandia. Lakini tuna mtoto hapa, sogea hapa, umesahau kiatu kimoja nyumbani. Hawa watoto mtakuja kunitoa moyo. Tumeshuka kwenye gari akaniambia, mami, kiatu nimesahau nyumbani. Sasa tufanyeje na tumeshafika kanisani? Ikabidi tuingie kanisani. Huyu anaitwa Grace. Yeye ametokea Malampaka, mama yake alimtupa akiwa na miezi 4. Kwa sababu alizaliwa hana mikono na alizaliwa mguu wake mmoja ni mlemavu. Mama akamwambia baba, kwetu hakuna viwete. Kwa hiyo akamwacha akaondoka. Kwa hiyo ni kati ya watoto nilionao. Grace ni mtoto mzuri sana na nampenda. Huyu sijui kama nitaweza kumbeba, Mungu wangu. Huyu hapa ni mapacha. Mapacha hawa walikuwa na kilo 2.3 wakiwa na miaka 2 na miezi 6. Walikuja, ulikuwa ukivuta ngozi yao hivi inavutika. Hawawezi kulia kwa sauti, wanalilia mbali. Hawana afya kabisa. Mama yao alikuwa na shida ya moyo, figo na ini. Tumbo lilikuwa kubwa, uso umevimba, miguu imevimba. Nilikimbizana naye sana mpaka nikahakikisha yule mama amepona, japo daktari aliniambia atakufa. Lakini yule mama alipona. Nimetumia miti shamba, nina chai Juliana nazijua, nimemtibu na zile chai na vitu vingine akapona. Alivyopona nikamwambia chukua huu mtaji, nenda kajitegemee, ukiweza kusimama rudi uje uchukue watoto. Aliondoka na huyu aka kamrembo aka. Aliondoka na huyu, alivyoondoka akaenda akaanza kufanya kazi Geita, Sengerema, akarudi. Alivyorudi akawa sasa sinaonia kuchukua watoto. Akakutana na huyu.
Pale nyumbani. Huyu ametokea Shinyanga, mtoto wake alikuwa na uvimbe mkubwa sana kwenye jicho, alikuwa anatembea na lala yani barabarani akiwa anatafuta msaada. Amenenepa sana sasa hivi amekuwa mzuri. Kwa hiyo nilichokifanya nilimchukua huyu Malaika na mama yake tukaanza kukimbizana naye, akafanyiwa operation, Mungu saidia, akaambiwa hana saratani. Kwa hiyo yule mama wa huyu alipokuja akamkuta huyu mtoto wake alikuwa bado amevimba. Akamwambia huyu, sijui ilikuwaje, unajua wasichana bwana, sio uligombana nini? Akamwambia kwanza mimi siwezi kumshika mtoto wako na muonea kinyaa. Kilichofuata akamwambia mwambieni huyo Flora simuogopi. Lakini zaidi alitoroka akaniachia huyu na wale wengine, sijui hata alipo. Ndio huyo nani? Mama. Ndio mama huyo huyo. Kwa hiyo kuna matukio mengi sitaweza kuelezea yote, ni mengi. Nakushukuru sana bibi. Hawa ni watoto wangu kama nilivyowaambia, na hawa baadhi ni wanafunzi wa chuo cha Nifo Beauty College ambao tunaishi nao na wamenisindikiza pia siku ya leo. Lakini mwende mkikumbuka kuna milioni 50 hapa inatakiwa. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Hii ni familia yangu. Kuna watoto wengine wamebaki nyumbani na mtoto ambaye mikono yake imebaki ni mlemavu kabisa. Alikuwa akipika akaungua, alivyoungua bosi wake akampeleka hospitali, akamtelekeza pale, akaendelea na mambo yake, akamuuguza mtoto wake hospitali za private, sababu wakati anapika gesi ilivyolipuka alikimbia nje. Alivyokimbia nje kulikuwa na mtoto mdogo wa miaka 2 akawa analia, dada niokoe. Yule msichana ni mdogo, alikuwa na miaka 10. Aliingia ndani ya ule moto, aliungua asilimia 80. Kwa hiyo alichofanya yule baba, alimchukua yule binti aliyeungua sana, akampeleka Sekou Toure, kaomba msamaha kutibiwa bure, akamchukua mwanae akampeleka hospitali ya CF, akamtibu, akamtelekeza yule binti hospitali. Kwa yule binti mimi nimehangaika naye akapona, lakini amebaki mlemavu masikio hivyo ni mlemavu. Lakini sasa nina changamoto napitia, ninadaiwa milioni 650 na yule ambaye alimtelekeza yule dada. Nina kesi mahakamani na ile kesi ninaenda Bukoba, sio hapa Mwanza. Kwa hiyo amefungua kesi akasema nilimdhalilisha, kutaja jina lake kwenye media kwamba alimdhalilisha, alimtelekeza yule binti. Kwa hiyo ninawashukuru sana familia yangu, nendeni. Huyu anaitwa David, ni yani huyu ndo Concord. Na kuna Magufuli. Magufuli wapi? Magufuli aliyebaki hai yuko wapi? Huyu anaitwa, unaitwa nani? Ya Joseph? Magufuli. Huyu anaitwa Magufuli, yuko na dadake, mama yao aliwatelekeza ndani ya nyumba wakiwa wadogo sana. Kwa hiyo akakakawa kakija kwenye mlango wako akaondoki mpaka ukape chakula, wakakaita Magufuli anakagua miradi yake. Kwa hiyo akaja na jina la Magufuli ndo limemshika mpaka sasa. Kwa hiyo huyu anaitwa David. Wanawake mnaonitizama, Yesu mtaweza kubeba pia. Mnaoniangalia, wangapi mna house girl nyumbani kwenu? Wangapi mna wadada wa kazi? Huyu ni mtoto wa dada yangu wa kazi, nilimlea kuanzia na miezi 2. Akamaliza miaka 2, dada nikamwambia sasa kapumzike na ufanye na kazi zako nyingine. Nikampa mshahara wake akaondoka, lakini alivyoondoka kufika kule mtoto aligoma kabisa. Akawa anasema nirudishe kwa mamangu. Nikapigiwa simu, kuna mtu ameiba mtoto wako huko. Nikamwambia ni wa kwake. Lakini kwa jinsi ambavyo alikuwa analia nikamwambia mleteni. Kwa hiyo niko naye na ukitaka mbinde jaribu kumchukua. Asanteni sana familia yangu. Haya, nendeni sasa nijibu risala. Kuwa na marafiki, kuna marafiki ambao unatakiwa kuwa nao. Unatakiwa kuwa na marafiki wa kukuombea na kukuelekeza. Kukuombea na kukuelekeza. Kwa hiyo unapopata rafiki anayekuombea, anayekuelekeza nenda njia hii, usiende njia hii, ni rafiki wa maana sana, kama ambavyo mtumishi wa Mungu amekuwa akifanya kwenu. Lakini unatakiwa kuwa na rafiki wa kukusaidia kwa namna yoyote ile. Sio tu unakuwa rafiki yangu pale ninapokuwa nina uwezo au pale ninapokuwa nina furaha. Lakini unatakiwa kuwa na rafiki ambaye anakusaidia kwa namna yoyote ile. Kama mimi ambavyo ni rafiki wa kanisa hili, ambavyo wameona naweza nikasaidia hata kama ni theluthi, lakini ni kidogo ambacho naweza kusaidia. Kuna marafiki wengi wako huko nje ambao ni marafiki wa mchunga wa baba. Lakini yawezekana aliona ni marafiki tu bla bla. Tunaelewana?
Unatakiwa kuwa na rafiki ambaye unajua ni msaada kwako. Usio na rafiki ambaye kila wakati anakutegemea wewe tu. Inatakiwa na wewe ifike mahali mtege. Ile inaitwa win-win situation. Ndio marafiki tunatakiwa kuwa nao. Lakini pia tunatakiwa kuwa na marafiki wa kukutambulisha, kama ambavyo nina rafiki pale Shangwe na Helen. Rafiki wa kukutambulisha. Yaani usipopata rafiki wa kukutambulisha wewe ni zero. Umesoma utaishia na karatasi zako ndani, kwa sababu lazima upate mtu wa kukutambulisha. Utakapoletwa kwangu na mtu fulani ambaye mimi ninamtrust, ni rahisi sana mimi kukusaidia kuliko ukija mwenyewe sikufahamu. Unakuja kuomba kazi kwangu dukani kwangu, sikufahamu, lakini umeletwa na baba mchungaji, nitakuthamini na kukuamini haraka. Lazima uwe na mtu wa kukutambulisha. Lakini pia uwe na rafiki wa kukukumbusha. Bwana umetoa lini fungu la 10? Bwana umesali lini mara ya mwisho? Bwana siku hizi uendi msibani, sikuoni. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo lazima uwe na mtu wa kukukumbusha. Na mtu wa kukukumbusha ni wa muhimu sana, kama ambavyo Juliana amekuwa akinikumbusha siku hii ya leo, na nilikuwa nikimuuliza mara moja moja, Juliana, hivi ile issue lini, na mambo mengi sana. Kwa hiyo amekuwa akinikumbusha. Kwa hiyo ni watu ambao tunatakiwa kuwa nao kwenye maisha yetu. Lakini kuna marafiki wa hasara. Marafiki ni hao ni wengi, hata nikianza kuongea hapa tutamaliza. Si mnawajua? Rafiki anakuja kwako, hakuna faida yote anayokupa. Mimi niliwahi kubandika kibao ofisini kwangu, naomba uongee kilichokuleta, ukimaliza uondoke, niko busy. Tunaelewana? Nimefunga ofisi, nimekuja tu kukusalimia. Inahusu? Hapana, napoteza muda. Rafiki asiyekuwa na msimamo sio rafiki, tupa mbali. Rafiki anayekaa kukutegemea na kusema nimemuomba nisaidie, najua na uwezo, amekataa kunisaidia. Kwa mimi nimetafuta hela kukusaidia wewe. Huyo ni rafiki wa hasara. Usiwe na rafiki wa namna hiyo. Kwa hiyo pia unatakiwa wewe uwe unajitambua na kujiamini. Usipojiamini huwezi kufanya chochote. Mtumishi wa Mungu anajitambua na anajiamini, na ndio maana ameweza kusimama mpaka nyie mmefika hapa. Asingekuwa anajiamini kwa madongo na mawe yanayopigwa angesharudi nyuma. Ni kwa sababu anajiamini na anajitambua. Na mimi kama nisingekuwa najiamini na kujitambua, nisingekuwa hapa mbele yenu leo. Yawezekana ningeshakufa. Tunaelewana? Lakini pia uwe na uthubutu. Mtumishi ameweza kufanya kile alichofanya, amekuwa na uthubutu wa kutafuta hela kwenda kulipa kiwanja nusu. Huo ni uthubutu. Angeweza kasema, bwana hapa unajua kelele, yani padogo, hebu tukapangishe pengine pakubwa, tulipe hata miaka 10 na hii milioni 50, tuachane na kiwanja, tukilipa kule milioni 50 tutapata waumini ambao kidogo ni zaidi ya sisi, wataongeza nguvu, tutanunua kiwanja. Lakini alithubutu kwenda kununua kiwanja, akasema tutakomaa hapa hapa mpaka kieleweke. Kwa hiyo uthubutu wake ndio umesababisha leo pia Flora Lauwo nimesimama mbele yenu. Lakini pia ujipende. Wewe unadhani angekuwa anavaa vibaya mngekuwa mnamsikiliza? Angekuwa anakupita sha unasikia harufu ya jasho. Ungempenda? Ungemwamini? Ungemheshimu? Lazima ujipende. Hata uwe na akili kiasi gani, hata uwe na hela kiasi gani, kama ujipendi wewe ni sifuri. Lazima ujipende wewe kabla ya mtu mwingine. Tunaelewana? Tunaelewana? Jipende wewe. Ukishajipenda wewe unaweza ukampenda na mwingine. Kujipenda kuna mambo mengi. Kuna kujipenda kwa usafi, kuna kujipenda kwa maendeleo, kuna kujipenda kwa namna nyingine zaidi ya hapo. Nikisema hivyo wakubwa mnaelewa. Sio lazima tuseme kila kitu, kuna watoto wanitetee hapa.
Ndio dada, ndio dokta.
Ndio. Lakini pia ujue kuomba na kuomba msamaha. Mnadhani Kiongozi hapa angekuwa juu kusema samahani, angefika hapa? Au mnadhani yeye hakosei? Anakosea, si ndio? Na anajua kuomba msamaha, lakini pia anajua kuomba. Niwaambie kitu, mimi nilikuwa sijui kuomba, na nadhani hata mpaka sasa sijui kama najua kuomba kweli, lakini kuna siku moja niliomba nikanena kwa lugha zote. Yaani nilijikuta nanena yaani hivyo na jasho linanitoka, alafu ilikuwa ni kipindi cha baridi kali sana, lakini niliomba, nilitaja watu wote ambao nilishawasaidia, ambao walishakufa na ambao bado wako duniani, jinsi ambavyo niliomba. Nilikuwa China nikawekewa sumu bwana. Nilivyowekewa ile sumu ilikuwa ni kipindi cha Ebola. Nilipopeleka hospitali, wale wa China wanaongea Kichina. Kuna watu wengi, wengine wamelala kwenye machela, wengine wako kwenye wheelchair. Kwa hiyo nilipofikishwa pale macho mekundu yamevimba. Akatoka daktari alipokutana na mimi akasema kwa Kichina kwa nguvu, hii ni dalili ya Ebola. Hivi mnajua Ebola? Ebola sio corona eti. Ebola ni inakuua dakika moja. Nilianza kutetemeka, alafu nilichoshangaa nilijikuta niko kule hospitali peke yangu. Watu wote walioko kwenye machela wamesimama. Bwana, kuna watu wakiuma wanajifanya. Walisimama, sijui walipita wapi, nikajikuta peke yangu. Nikaambia Mungu asante, sasa umeamua kuja kunichukulia huko China. Kwa hiyo nilichokifanya, daktari aisee, ngozi nyeusi tuna huruma sana. Mimi siwasemi vibaya, lakini kuna ngozi nyeupe ambazo wako very much rude. Walinihudumia vibaya. Hata wakija hapa sasa hivi nitawaambia. Baada ya kuona kwamba na dalili za Ebola, alikuwa ananiita kama mbwa. Kwanza aliingia ndani akaja amevaa yale manguo. Si mnakumbuka kipindi cha Ebola eh? Walikuwa wanavaa mpaka huwezi kumuona. Anajifunika kila mahali. Alivyokuja kaniambia, vua nguo zako zote, vaa hizo. Alafu weka vitu vyako pale, submit kila kitu, andika umetokea wapi na nini na nini. Kwanza nilibaha. Sijui nisema nilibaha, mnaelewa? Nikawa siwezi kusimama, nikavua viatu, nikakaa chini, nikasimama. Hakuna kitu kinaogopesha kama kifo. Akiingia pale mlangoni mtu sasa hivi akasema wote laleni chini, kuna mtu atakumbuka kuna mchungaji hapo? Eh? Kila mtu atakuwa anatetea nafsi yake, si ndio? Kwa hiyo nilichofanya, nilivaa zile nguo, nikafungiwa kwenye chumba kidogo kama ndani ya gari hivi. Wakanifungia kule masaa 4 na walinipa dawa. Ile dawa nadhani walionipa ilikuwa ni ya kunimalizia, lakini Mungu akaifanya ya kuniponya. Kwa hiyo nilikaa mle ndani nikaanza sasa kuomba. Pale ndo nilijifunza kuomba. Nilipiga magoti masaa yote yale bila kuumia. Nikipiga magoti hapa dakika 20 nitaumia. Lakini pale ambapo nilikuwa nakutana na kifo, nilipiga magoti bila kuumia. Nikasali mpaka nikaanza kunena kwa lugha. Niliona mwanga mkubwa sana mweupe umeshuka kwenye macho yangu. Nikamwambia Mungu asante. Sali sana, wakaja wametandika, unajua yale manailoni kama zulia. Gari ikaletwa mpaka karibu na pale nilipowekwa. Wakaja huku kuna sio daktari, si wale ni watu wa mochwari, mimi sielewi. Wakaja wako wawili huku, wako wawili huku, na gari imefunguliwa na ile nailoni imewekwa kwa ajili ya kunirap, ya kunifunika. Yaani ni sokoto kwenye ile nailoni, nitupo kwenye ile gari nikafukiwe. Kwa hiyo walipofika mazee wakanikuta niko haya na nimepiga magoti. Wakaanza, "Hii mafana." Nikamwambia mafana. Mafana mwenyewe. Yaani mafana manake he, huyu mtu ni matatizo. Nikamwambia mimi sio, ni wewe. Niliongea Kiswahili, Kiingereza, Kichaga. Jinsi ambavyo walikuwa wamenihudumia vibaya, nikamwambia nitawaripoti na nini, niliongea sana. Baadaye nilichukuliwa pale, bado ile hospitali kwa watu, nikapimwa, nilipimwa mpaka kucha, nilipimwa vitu vingi sana, nikatolewa kwenye ile hospitali na ving'ora vingi, nikapelekwa hospitali nyingine kubwa ambako kule nilikutana sasa na wazungu kidogo, ndo wakaniambia niliwekewa sumu. Kwa hiyo baadaye nilipewa tu kikaratasi changu, nililazwa, kesho yake nikapewa karatasi, nikaenda nikaambiwa kalipie, nikakabidhiwa vitu vyangu, naenda dirishani, nampa yule, namuuliza ni shilingi ngapi, akaniambia hiyo mafana. Soma hapo. Nikasoma, dola 400. Dola 400 ya nini sasa, umenifanyia nini Mungu wangu? Haya bana. Fungua pochi nikatoa dola 400, akaambia you Africa mafana.
Nikasoma kumbe ni dola 4,000. Kwa hiyo nikalipa dola 4,000, nikarudi hotelini nikalala, nikaamka na tiketi ilikuwa imeharibika, nikarudi Tanzania. Nilipofika airport nikaona lile bango limeandikwa Ebola inaua, kuwa makini. Niliangua kilio kama mamangu kafa. Ile tu neno Ebola. Kwa hiyo ni kati ya changamoto ambazo nimepitia, nimewekewa sumu nikapona, nimelala ndani nikakuta nimelala nje, nikaamka nje nikarudi ndani. Kwa hiyo nakutana na changamoto nyingi sana. Juliana anajua baadhi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo nakutana nazo na haziniondoi kwenye reli kabisa. Ninashukuru na ninawapongeza sana kanisa la PWCCT kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini pia kwa jinsi ambavyo mmekuwa wavumilivu na mmekuwa mkiendelea kusali hapa pamoja na mtumishi, kwa sababu mmetangulia kuanza miaka 4 iliyopita. Kunyesheni vidole jamani. Yaani jipigieni, mlikuwa wachache sana. Ndio ile Mungu anasema walipo wawili na mimi ni watatu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Na sasa mko watu 200, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wale 200 jipigieni sasa makofi ya hakika. Hivi lakini mbona kama nikiangalia huko naona kuna watu ambao wanaonekana wana hela. Si ndio eh? Sasa inakuwaje milioni 50 inatushinda? Ha? Semeni tulikuwa tujaamua. Semeni kwa nguvu, mbona mnanung'una? Mlikuwa mjaamua. Ni kweli mlikuwa mjaamua. Kwani milioni 50 kitu gani? Kwa hiyo ninawashukuru sana, lakini pia ninapenda niwapongeze kwa jinsi ambavyo mnafanya kazi ya jamii. Imagine mnahitaji kanisa. Imagine mnasali kwenye kanisa dogo kama hili, lakini mmesaidia watoto wa mitaani, mmesaidia wenye shida, mmechangia damu. Ni kitu ambacho mnatakiwa mjivunie kwa asilimia kubwa sana. Na mmesaidia vitu vya gharama kubwa ambazo hizi gharama mngeweza mkazipeleka zikamaliza tatizo la kiwanja. Uongo? Lakini Mungu wenu alisema kwamba kiwanja kitasubiri na mtafanya kwanza kazi ya Mungu. Ni mara nyingi sana tunakwenda hospitali, hata haswa mimi ambaye ninahudumia jamii, nimekuwa nikikutana na watu wanapoteza maisha kutokana na kukosa damu. Lakini nyie mlienda kuchangia damu ambayo hamjui ilienda kumsaidia nani. Na yawezekana mlichangia, lakini ndani yenu mtu akiugua akipelekwa hospitali anaambiwa tena achangie damu. Ile ulichangia ni sadaka, wala hutakiwi kuiongelea nyuma. Kwa hiyo ninakushukuru sana mtumishi kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiongoza watu wako vizuri na kuwasimamia na kuwashawishi kuchangia damu. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakakushawishi kuchangia damu. Watu ni wagumu sana kwenye swala la kuchangia damu. Kwanza mtu anapoenda kuchangia damu kama hajawahi kupima VVU, anasema nikajipime VVU bila kupenda, wanaenda huko. Lakini mwingine anasema nikichangia damu, damu yangu itakuwa inakuja kwa kasi, kwa hiyo ikija kwa kasi nitakufa. Kuna viscenario vingi ambavyo watu wamekuwa wakiviongea, lakini kanisa hili mmenifurahisha sana jinsi ambavyo mnachangia damu na hamkati tamaa. Lakini kingine ni jinsi ambavyo mmesaidia watoto. Watoto 32 kuwahudumia sio kazi ndogo. Na leo nimeona kama tumekula pia na watoto wa mtaani, si ndio? Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mimi niliwahi kula nao bana, walinifanyia kitu cha ajabu. Lakini nyie bado mnawapenda, mmewasaidia. Na katika watoto wangu kuna mtoto mmoja yuko ndani yake ambaye naye alikuwa ni wa mtaani, na nilianza kumsaidia kwa sababu jicho lake lilikuwa linaonekana kama ana dalili za saratani. Kwa hiyo nilipompeleka hospitali, daktari akaniambia hana saratani. Kwa hiyo nilimchukua moja kwa moja nikampeleka shule, akanitoroka akarudi mtaani. Siku 5 tu akarudi mtaani. Na toka pale ofisini kwangu nikakutana naye, alivyoniona alishika jicho lake, alikimbia vibaya. Lakini alivyoenda kule mtaani, maisha yalivyoenda kumchapa, akaenda polisi akasema mimi ni mtoto wa Flora, nataka nirudi nyumbani. Kwa hiyo amerudi nyumbani. Hasani wangu ni mtoto mzuri sasa, anasoma darasa la 3 na ndio mtoto pekee wa kiume ambaye ni mkubwa kwenye watoto wangu na anatusaidia mambo mengi, na alisema mtaani arudi tena kamwe. Mtumishi wa Mungu, umenipa mtihani mkubwa sana. Sijui ni nyie, sijui ni yeye, sijui ni nani, sijui ni Juliana, yaani sijui ni nani bwana wewe.
Ni Mungu, ni Mungu, Mungu. Mungu wa mbinguni.
Unaitwa nani?
Mimi Oscar.
Jina lako ni Oscar.
Jina la kazi MC Foka Foka.
Usinifoke.
Sifoki baba.
Baba usinifoke.
Mama.
Kwa kweli ninajua pia hapa kuna kamera zinanitizama na mimi familia ya Nitetee nyuma yangu kuna watu wengi sana. Jamani, ninaitwa Ombaomba, mi sawa tu, hakuna neno. Kwani nikiomba kwa ajili ya manufaa kuna shida? Kwani nikiomba nyumba ya Mungu ikatengenezwa ikasimama ni shida? Nikiomba nikiokoa watoto wanaoumwa ni shida? Waniite ombaomba, mgalalizaji, mpigaji, mnini nini, wanipe majina yote. Kakangu wewe unajua, yaani mchungaji unajua jinsi ambavyo ninapachikwa majina, lakini wala sikati tamaa. Kama ninafanya kwa faida ya mwingine hakuna neno, lakini kama unaona mimi nafanya napata faida, wewe unasubiri nini? Jaribu na wewe uone mziki wake. Upo? Oh, anaomba hela, hela hizo, anapiga, anatumia wagonjwa kuiba. Na wewe iba. Kwani umezuiliwa? Iba. Kwa hiyo mimi sitochoka, hata waniite majina mangapi sichoki. Kwa hiyo nimesema kamera zinaniangalia. Nina marafiki zangu wengi sana ambao wako nje ya nchi, lakini na marafiki zangu wengi sana ambao wako Tanzania. Milioni 50 pale tutakapoifikisha leo, ninajua wale ambao mnanitizama, ambao mmekuwa familia ya Nitetee Foundation, mtaungana nami kwenda kufanya kazi ya Mungu. Nafurahi sana jinsi ambavyo ninaona madini ya wenzetu Waislamu, jinsi ambavyo wanasaidiana. Mimi siwezi kuacha kusema. Mnanielewa? Siwezi kuacha kusema. Wakristo kuna mahali tunakwama. Na sijui tunakwama wapi. Ni Wakristo wachache sana wanajua nini maana ya sadaka.
Kidogo.
Sadaka inayouma ndiyo sadaka. Unaingia kanisani kwenye waleti yako, unafungua pochi yako, kuna shilingi 52,100, alafu 52,000 na mia ngapi? Na 500. Kuna sadaka ngapi? Mbili. Sadaka ya kawaida yawezekana na huduma au ujenzi wa kanisa. Sadaka ya kanisa utatoa ile 100, anachomoka ile kama 200. Anaenda afa, yani tuna tabia mbaya. Yaani ukiona mtu amefanya hivi mkono, unajua sadaka iliyoko kwenye mkono wake ni ya wasiwasi sana.
Jelo.
Akifika ile anamwangalia kama mchungaji, anamwangalia cha. Anaifinyia hapo, anaondoka. Alafu ile sadaka ya mchungaji au ya ujenzi anatoa ile 2,000. Alafu anabaki na 50,000. Hapo ametoa sadaka, amemtukana Mungu. Hajatoa sadaka. Tunaelewana? Lakini kwenye ile 52,500 ukatoa shilingi 30,000. Elfu ngapi? 30. Haijalishi hiyo wiki utapata au hutopata. Lakini ukatoka pale kanisani unaumia, unatamani urudi kule kwenye kikapu ukaichukue. Hiyo ndo sadaka, my friend. Wewe usijali kwamba ile sadaka yako umetoa inaenda kufanya nini, umetoa kwa Mungu. Ile inachoenda kufanya hakikuhusu. Inaenda kujenga nyumba ya mchungaji, inaenda kununua dela la mama mchungaji, inaenda kununua suti ya mchungaji, haikuhusu. Wewe umeshatoa sadaka, dhamira yako, moyo wako umeridhika, basi maliza, nenda kaendelee kusali. Lakini nitoe 10,000 yangu, hii hata sijui inaenda wapi. Sadaka natoa kila siku, michango imekuwa kanisani mingi. Wewe bila kuchanga unadhani tutajenga na nini? Unadhani ile carpet hapa limenunuliwa na nini? Si ni kwa sababu ya pesa yako? Kwa hiyo sadaka siku zote ninayouma. MC, mimi sijui nianzie wapi Mungu wangu.
Hapo, anzia hapo hapo mama. Hapo hapo. Hapo hapo.
Ninaamini kabisa wote tulioko hapa ndani leo tumekuja kwa ajili ya hii kazi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tumekuja kwa ajili, wote tulioko hapa ni wageni rasmi, niondoe.
Ya hiyo kazi.
Sawa eh? Hata kama nimependeza kukuzidi, sema mimi ni mgeni rasmi.
Mimi ni mgeni rasmi.
Sema ni mbona mnagundumia kwa kichini chini?
Mimi ni mgeni rasmi.
Mimi ni mgeni rasmi.
Asante sana.
Watani wako hao.
Hakuna mpare hapa. Flower, asante sana pamoja na Didas kwa kuandaa hii risala nzuri sana ambayo inafurahisha na kuumiza. Changamoto mlizonazo, hakuna sehemu yoyote ambayo inafanya vizuri changamoto zikakosekana. Kwa hiyo ni changamoto ambazo ni za kawaida sana. Mimi nikianza kutaja changamoto zangu hapa mtaniambia sasa mgeni rasmi usitoe hata 100, subiri sisi tukuchangie. Alafu ukienda kufanikiwa ipo siku na wewe utatuchangia. Lakini sasa sitaki kusema changamoto zangu hapo kwa sababu siko hapa kwa ajili ya kusema changamoto nilizonazo mimi. Niko hapa kwa ajili ya kukamilisha hiki ambacho kimenileta hapa. Leo nimeandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikiwa nimekaa pale ofisini kwa mchungaji, nikasema jamani, niko tayari kanisani kufanya kazi ya Mungu, na nikasema asante Mungu kunipa nimeandika nini shati? Nimesema asante Mungu kunifanya hivi nilivyo, kuweza kanisa hili kuona kwamba mimi ninaweza kuwa mgeni rasmi, na wameona kwamba hiki wanachokuja kuongea na mimi nina uwezo wa kukitatua. Nikaandika, jamani, familia yangu mlioko nyuma yangu, ninakwenda kusikiliza kile nilichoitiwa, na nikisha kisikiliza nitaomba tusaidiane. Kwa hiyo nimesikiliza, nitasaidia pale tutakapoanzia, tukiwa tunasaidiana na nyie, patakapobaki tutaendelea kusaidiana pamoja na wale wanafamilia walioko nyuma yangu, si ndio mtumishi? Basi mtazamaji, mpaka hapa hatuna la ziada. Chochote unachokihitaji kutoka kwetu, kama ni bidhaa zetu, namba zetu za simu unaziona hapo, unaweza ukatupigia ili tuweze kuungana na wewe upate huduma zetu. Tuna mawakala sehemu zote. Tuna mawakala mikoa yote ya Tanzania, lakini pia tuna wakala Oman ambaye anaweza kukuhudumia. Sisi kule Oman tuna wateja wetu wengi sana. Kwa hiyo sina la ziada, ninawapenda sana. Nasema Mungu awabariki ninyi wote ambao mmenisikiliza mwanzo mpaka hapa ambapo ninakwenda kumaliza. Thank you very much. God bless you.